Habari za saizi, natumai waendelea vizuri kabisa. Karibu katika mwendelezo wa mfumo au namna ya kuandika CV. Jina langu ni Richard Michael. Katika video ya awali tuliona namna ya kuandika classic template ya CV, na katika video hii tutaona namna ya kuandika modern template. Vivyo, kabla ya hayo, napenda kukumbusha kwamba katika uandishi wa CV au baada ya kumaliza kuandika CV yako, ni vyema ukaibadilisha iwe katika muundo wa PDF ili unaimtumia aipate katika muonekano ambao umedhamiria aipate. Mara nyingi ukituma kupitia au kwa mfumo wa Word document, kuna uwezekano mkubwa CV yako ikabadilika katika swala la mpangilio. Hivyo basi hakikisha unaituma katika PDF format. Baada ya hapo, naomba tuende kwenye aina ya uandishi wa modern template au mfano wa modern template ya CV. Mfano wetu ni huu hapa. Tofauti kati ya mfumo au template hii na ile template classic, tunaona kuna picha alafu vile vile kuna summary au muhtasari kidogo. Vile vile tunaona kurasa imegawanywa katika sehemu mbili tofauti. Lakini viambatanisho kwa asilimia kubwa ni vile vile. Katika template hii tumechagua Richard Kaoma kuwa mhusika mkuu wa CV hii, na hapa tunaona details zake ikiwemo jina lake, nambari yake ya simu pamoja na barua pepe. Katika upande wa kulia tunaona picha yake, alafu vile vile tunaona muhtasari kidogo ambayo unaonesha kuwa ni mwalimu mwenye hulka ya kufundisha ambaye ana uzoefu wa zaidi ya miaka 5. Ana passion katika kufundisha kwa sababu anaamini elimu inasaidia kuboresha uwezo wa mtu wa kutengeneza au kuunda mambo, uwezo wake wa kutatua matatizo pamoja na uwezo wa kufikiria zaidi. Vile vile tunaona ni mwalimu mwenye uvumilivu na mwanafunzi, lakini vile vile anapenda kutekeleza majukumu yake kwa kuhakikisha kwamba mwanafunzi anajifunza vyema, anaelewa pamoja na kupata ufaulu unaotakiwa. Baada ya kipengele hiko, tunaenda kwenye kipengele cha experience, na kama ilivyokuwa katika uandishi wa classic template tunaona katika template hii uandishi wa experience unaanza kutoka ujuzi au kazi ambazo Richard amefanya karibuni ikifuatiwa na kazi ambazo alifanya kipindi cha nyuma zaidi. Katika kazi za karibuni tunaona amekuwa mwalimu katika shule ya sekondari ya Majengo inayopatikana pale Moshi. Katika baadhi ya majukumu yake tumeona ni mwalimu mwenye motisha, anatoa motisha kwa wanafunzi wake katika kuwasaidia katika kujifunza lugha za Kiswahili pamoja na Kiingereza ambazo zinasaidia katika kujifunza masomo mengine yote. Vile vile alikuwa ni mkuu wa kitengo cha lugha, kumradhi, mkuu wa kitengo cha lugha. Kwa hiyo alikuwa anadhamiria pamoja na kuwa alikuwa ni mkuu katika kuhakikisha kwamba matokeo yanapanda kila mwaka. Vile vile alikuwa ni mbunifu katika namna ya kufundisha na aliweza kutumia masuala ya sanaa, masuala ya tamaduni katika ufundishaji wake. Kipindi cha nyuma zaidi tuliona alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi ya Jitegemee ambapo alifundisha kuanzia mwaka 2015 mpaka 2017. Alifundisha masomo ya lugha kwa wanafunzi wa darasa la tatu mpaka darasa la sita. Alitumia namna za kibunifu kuweza kuwafundisha wanafunzi hawa. Vile vile alijaribu kuwa updated, kuupdate maneno yake au vocabulary yake kulingana na maendeleo ambayo yalikuwa yakitokea katika sekta tofauti tofauti, na vile vile aliweza kusaidia kuandaa competition za shule tofauti tofauti. Katika upande wa kulia tunaona baadhi ya ujuzi ambao alikuwa nao. Alikuwa siku zote anaweka au anazingatia malengo. Alikuwa ni mbobezi katika lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Alikuwa ni mvumilivu hasa katika swala la kufundisha. Alikuwa na uwezo wa kuwasiliana vizuri au vyema. Alikuwa akijisukuma katika kupata matokeo bora, matokeo chanya, na hivyo basi kupelekea kuweza kuwasukuma wengine vivyo hivyo. Alikuwa amejizatiti katika kutoa elimu iliyo bora na vile vile alikuwa na uwezo wa kuwapa wanafunzi motisha na uwezo wa kuwasaidia kupata self esteem kupitia positive progress. Alikuwa anazingatia ethics, ethical conduct, na vile vile alikuwa na uwezo wa kufundisha makundi tofauti tofauti ya wanafunzi katika umri tofauti. Baada ya hapo vile vile tunaona historia ya elimu kwamba alipata stashahada ya elimu ya lugha katika Chuo Kikuu cha Dodoma kinachopatikana pale Dodoma, ambapo alisoma kuanzia mwaka 2011 mpaka 2014. Tunaona vile vile katika template hii amepatanisha hobbies au vile vitu ambavyo anapenda kuvifanya akiwa na muda, na jambo kubwa ambalo anapenda kulifanya ni kusoma vitabu, na hii ni kwa sababu vitabu vinamsaidia kupunguza stress, kuweza kusafiri katika dunia tofauti tofauti, vile vile kusaidia kusharpen akili yake. Kipengele cha mwisho kabisa ni kipengele cha reference ambapo ameambatanisha mdhamini mmoja kwa jina la Martha ambaye alikuwa ni mkuu wa shule wa Jitegemee ambapo alifundisha. Nashukuru sana na natumai umejifunza lolote lile kupitia video hii. Kama umejifunza chochote, basi usiache kusambaza au kushare, usiache kulike pamoja na kujisajili katika channel yetu ya Elimu Flix ambapo utaweza kujipatia ushauri tofauti tofauti wa masuala ya elimu. Nakushukuru sana na naomba nikutakie wakati mwema. Asante.